Tumefika wakati wa election na sitaki vijana wetu watumiwe vibaya. Ati mtu anaenda anamweka mahali, oh, mtu akisema hivi kwa matanga, mshambulie, mfanye hivyo. Hiyo ni tabia mbaya. Na kwa hivyo unatumiwa, wakati unapigwa ule huko jicho imebaki moja, itakuwa yako, haitakuwa ule mtu amekutuma. Niliona mtoto mmoja alipoteza jicho yake huko Malava, na ikaenda kabisa, lakini alikuwa anatuma, na hiyo sasa utalipwa na ule amekutuma. Kwa hivyo kutumiwa vibaya. Mimi nimefanya hapa siasa miaka, nimekuwa mbunge hapa miaka 10. Mjaona mimi nikienda mahali ninachukua watoto hata naenda nao, mtu akisema hivi shout fulani, wewe sikiza tu, na unaweza kusikiza, unapuuza, si lazima ufanye vile anasema. So muwe watu reasonable. Tunataka hii election tufanye kwa amani. Election iko siku moja, siku moja peke yake kwa miaka 5 inakwisha, maisha inaendelea vile ilikuwa inaendelea. So si vizuri kuanza kutumiwa, kwa sababu na mimi pia nikienda kule juu nitaambiwa na Oparanya umeleta nini, eh? Wananiwachia huko Western yote ni coordinate, nione ya kwamba tumepata viti, tumepata magovernors, tumepata MCAs, tumepata wabunge, tumepata senator na ile kadhalika. Hata kama upati, huwezi kupata 100%, lakini kama mnapata 70, umejaribu, umeleta watu kwa bunge, kwa sababu huwezi kuwa president kama huo hauna wabunge wa kutosha. Utakuwa na shida ya kupitisha mambo yako. Itakuwa hata vigumu kuselect speaker wako wa National Assembly, wa Senate, because huyo ni a product of the government, kuangalia mambo ya government inaendelea vizuri. Otherwise kila saa mtakuwa kwa impeachment na huna enough MPs and so on. Sasa you have to look for coalitions after election, na hizo inakusumbua, negotiation inakuwa shida, eh? Ndio kama kule Uingereza, if you have one, you are a prime minister and you don't have majority in parliament, wana nullify, you have to go for the election again mpaka uonyeshe una majority ya kurun government. Hiyo ni kitu muhimu. So mimi kitu namuomba kwa watu wawili, na mimi nimekaa na hao watu wote, president sasa mambo yake yanakuja yanakwisha. Raila tumekuwa na yeye hii kuanzia 205 wakati nilijoin SDP, saa hiyo mpaka saa hii tuko marafiki. Ruto tumekuwa na yeye kwa cabinet, tumekuwa na yeye kwa bunge. Hawa watoto wetu wa huko tumekuwa pamoja. Wacha nikuambie, kwa hao watu wale nimeangalia, ule anaweza kuleta mabadiliko nchi hii ni baba, kwa sababu he's aggressive, he says his mind, you see, si mtu wa kujificha ficha, and then ana support base ya kutosha.